Shukran George Maringa kwa taarifa hiyo. Tuangazie masuala ya afya. Wizara ya Afya imetangaza uzinduzi wa chanjo ya halaiki inayolenga walio katika hatari kubwa ya kuambukizwa virusi vya mpox. Vilevile wito umetolewa kwa wanaotoa habari kuwa mstari wa mbele kudhibiti habari za kupotosha kuhusu chanjo hiyo. Mwanahabari wetu wa masuala ya afya Elizabeth Atieno na uketo wa taarifa hii.
Tangu kisa cha kwanza kunakiliwa mwezi wa Julai mwaka 2024, taifa la Kenya limenakili visa 36 huku kaunti za Nakuru, Mombasa na Busia zikiongoza. Na sasa Wizara ya Afya inajizatiti kudhibiti si msambao wa virusi vya mpox pekee bali pia kirusi cha Marburg.
We are also training various counties that have had cases. We are supplying the personal protective equipment and other consumables to support, as well as medications to manage the cases.
Wizara ya Afya kupitia Katibu wa Afya ya Umma Mary Muthoni pia imetangaza uzinduzi wa kampeni ya chanjo ya mpox inayolenga walio katika hatari kubwa ya kupata ugonjwa huo, ikiwemo madereva wa lori, wahudumu wa afya na waliotangamana na waliopatikana na ugonjwa huo. Hapo mwaka jana dozi milioni 3.6 ya chanjo ya mpox ziliahidiwa. Hii ni pamoja na dozi 620,000 ya chanjo ya aina ya MVA-BN kwa mataifa yaliyo kwa Tume ya Ulaya, huku taifa la Japan likiahidi kutoa dozi milioni 3 ya aina ya LC16.
To further strengthen the ongoing prevention measures, the ministry is set to roll out the mpox vaccination targeting high-risk groups.
Vilevile kutakuwa na kampeni ya kushirikisha umma ili kukabili taarifa za uongo zinazotokana na chanjo hiyo.
The media plays a critical role in the key intervention, and we therefore request that you provide accurate factual information to also curb mpox vaccination infodemics.
Taifa la Kenya limeweka mikakati katika mipaka ili kudhibiti msambao wa homa ya Marburg iliyothibitishwa katika eneo la Kagera, nchi jirani ya Tanzania. Wizara ya Afya sasa imeshirikiana na Shirika la Afya Duniani WHO, shirika la UNICEF na shirika la CDC ili kupiga jeki vita dhidi ya virusi vya mpox na Marburg.
In Kenya, our efforts have been focused on prevention, containment, and raising awareness to protect the health and well-being of all Kenyans.
We need to continue as a country to keep high, high alert.
We are extremely proud of our collaboration, and I'm also very happy to announce that we just received from some additional funding from the United States government to channel towards responding to Mpox and Marburg.
Wanahabari pia wamehimizwa kuthibitisha taarifa kuhusu mpox na kushirikiana na wahudumu wa afya ili kutoa taarifa zilizo sahihi na kusitisha unyanyapaa unaotokana na virusi hivyo. Elizabeth Atieno, TV47, Nairobi.